Shughuli za usafiri na uchukuzi zimetatizika kwa muda katika barabara ya Sokosik Kimwani hadi Sitete eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi baada ya wahudumu wa bodaboda na wakazi eneo hilo kuandamana wakilalamikia kuharibika kwa barabara maeneo hayo. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuitengeneza na kuzishughulikia barabara hizo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zao muhimu sokoni bila matatizo yoyote. Aidha, wengi wao wanasema serikali imewatenga kwa miaka mingi licha ya kuwa na viongozi wengi wenye ushawishi mwingi kila wakati kwenye serikali.
Barabara haipitiki. Tuko na vijana wamechukua loans, pikipiki inakaa 2 to 3 months inaharibika. Ikishaharibika wanasema ati yo vijana wame misbehave, hawataki kazi. Ndio Bwana Ruto, tunakuomba umetusaidia kwa loan, vijana umeajiri wengi kwa loan. Na kama loan wana default wanarudisha pikipiki kwa sababu ya barabara, tutaingia wapi?
Saa zingine tuna pepa wa mama ambayo ni mjamzito, na wakati tunaenda njia ni mbaya, mama ambaye tunabeba analia kuhusu njia. Saa zingine tunaenda mpaka anasidi kisidi, anaanza kutuhuma, inauma mgongo yetu.
Mkubwa wetu atuambie tunaenda wapi, kwa sababu tunaumia. Hata saa hii kuna mama ambaye alikuwa anataka kujifungua, sasa tumepeleka yeye na pikipiki kwa sababu njia ni mbaya. Sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu sisi wamama tuko na masida mingi.
Tunahitaji njia itengenezwe mara moja. Tunahitaji njia itengenezwe kwa sampuli tatu. Namba ya kwanza, njia itengenezwe na grader iwe graded. Namba 2, iwekwe culverts.
Mimi ni mama mwenye nilipeleka mtoto juzi mwenye alikuwa mjamzito. Tulienda kwa njia, mtoto akaanguka kwa njia. Tunaomba tena mama, tunalia. Tunalia kabisa.
Kuanzia leo tumepeana mwezi 6. Kama ni ngumu tunakuja paka State House.
Yes.
Mtuambie tutafanya namna gani.